Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka. Asante.
Yes bana, karibu kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya Bongo Konki TV. Of course, kama kawa ni kupeana tu habari zote ambazo zina bang na kutrend kwenye social network. Of course, ilianza kama utani, zikaanza kama story za hapa na pale, hapa na hapa, unajua zile kuhusiana na mahusiano ya Dogo Janja pamoja na Irene Uwoya, unajua zile. Yes, tunafahamu kwamba Irene Uwoya aliolewa na Dogo Janja, lakini pia ukiachana tu na kuolewa na Dogo Janja, Irene Uwoya alikuwa ni mume wa marehemu Ndikumana na walibahatika kupata mtoto mmoja. Yes, and mahusiano yao pia yalikuja yakavunjika. Unajua, Irene Uwoya akawa anaishi maisha yake na Ndikumana akawa anaishi maisha yake, lakini Mwenyezi Mungu akawa amempenda na kama akawa amemchukua. So rest in peace my brother from another mother. Mungu akupunguzia adhabu za kaburi huko ambako uko right now. Yes, nijaribu tu kuwaza kutokana na Irene Uwoya ambako amepitia, lakini pia Irene Uwoya huyo huyo sisi hatujamfahamu kupitia labda kuolewa na Ndikumana. By the way, Irene Uwoya sisi tumemfahamu kupitia filamu za Kitanzania, unajua zile. Yes, ukiambiwa utaje listi ya wacheza filamu za Kitanzania kwa upande wa wanawake, hauwezi ukamsahau Irene Uwoya. Irene Uwoya ni miongoni kati ya watu ambao wanafanya vizuri kwenye filamu za Kitanzania. By the way, japokuwa right now amekuwa kimya sana kwenye masuala hayo, unajua zile na vitu kaa hizo. Yes, najaribu kuwaza tu, lakini pia hizo achana nazo. Yes, to deal na Irene Uwoya pamoja na Dogo Janja. By the way, kipindi Dogo Janja amemuoa Irene Uwoya kulizungumzwa maneno mengi sana, unajua zile waja wakakomenti vitu vingi sana vya utofauti kutokana na umri wa Dogo Janja, kwamba Dogo Janja kamuoa mwanamke ambaye anamzidi umri, ikiwa na maana kwamba kama naweza kusema kama ni dada yake kwa namna moja au namna nyingine, kwa sababu Dogo Janja ni mdogo sana kwa Irene Uwoya. Lakini majibu ambayo yalikuwa yanatoka ni majibu ambayo sometimes unaambiwa mapenzi sio umri, unajua zile na vitu kama zilifikia mpaka hatua mama yake mzazi na Dogo Janja alifanyiwa interview na kuulizwa kuhusiana na hilo swala la Dogo Janja kumuoa Irene Uwoya ambaye anaonekana kama Irene Uwoya ni mtu ambaye ni mtu mzima tofauti na Dogo Janja, lakini mama yake mzazi na Dogo Janja alijibu kwamba mapenzi sio umri, mapenzi sio umri, umri ni namba tu, unajua zile na vitu kama hizo. So mahusiano yao yakaenda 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 yakaenda, unajua zile. Yes, lakini kuna stories zikaanza kuzungumzwa kwamba wanao kwamba Dogo Janja anateswa sana na Irene Uwoya. Ni story tu ambazo zilikuwa zinazungumzwa, unajua zile za hapa na pale, unajua waja tena hawakosi la kusema. Yes, sisi tukajua ni story tu, maisha yameendelea yameendelea. Mwisho wa siku Irene Uwoya alionekana akiwa katika mazingira fulani hivi ya utata. Yes, ilikuwa ni beach by the way. Akawa amepiga picha fulani hivi ambazo zile picha kwa mke wa mtu ambaye ameolewa kwa ndoa, kikweli ni picha fulani ambazo sio nzuri. Yes, yakazungumzwa mengi yakazungumzwa mengi, lakini nalo pia likapita. Yes, kuna sehemu ambayo Irene Uwoya alikuja kuonekana akiwa anakula bata, unajua zile, na mwanaume mwingine. Yes, waja wakaja juu wakaanza kukomenti, wakaanza kuuliza na kuwaje mke wa mtu anakula bata na mwanaume mwingine, unajua zile. Irene Uwoya alipokuja kuulizwa akawa ameluka mita 100 na kusema kwamba ile ni kaka yake and all that, unajua zile kula bata. Yes, siku kadhaa zilizopita Dogo Janja alikuja kuugua, naweza kusema kwamba aliugua and then akawa amelazwa katika hospitali moja hapa jijini Dar es Salaam. Alipougua, yes, maneno pia yalizungumzwa, lakini kwa upande wa Irene Uwoya ambaye ni mke wake halali wa ndoa, naweza kusema hivyo, hakuweza kuhudhuria kwenye hospitali, hakuweza kuhudhuria hospitali kwa ajili labda hata ya kumfariji mumewe, unajua zile, hata kumsalimia, lakini Irene Uwoya alionekana maeneo ya bata akiwa anakula bata kabisa na vitu kama hizo. So waja tayari wakaanza kusema kwamba Dogo Janja na Irene Uwoya nao hakuna mapenzi tena. Unajua zile ni story tu ambazo zilikuwa bado hazijaaminishwa kwamba ni kweli Irene Uwoya amemwacha Dogo Janja na vitu kama hizo, lakini Irene Uwoya akiwa anaulizwa maswali, by the way, amekuwa akijaribu kuyakwepa kwepa sana, unajua zile. Yes, lakini hata kwa upande wa Dogo Janja naye anaonekana ni mtu ambaye anateswa na anaumizwa sana na mapenzi ya Irene Uwoya. Unajua zile. Yes, Irene Uwoya amefanyiwa interview na moja kati ya gazeti kutokea hapa hapa Tanzania. By the way, amekuja kuulizwa kuhusiana na hilo swala la kusema kwamba anamtesa Dogo Janja katika mapenzi, lakini Irene Uwoya amekuwa akilikwepa hilo swali na kusema kwamba kwani kipindi wanatafutana, wanaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, waliwatafuta labda waandishi wa magazeti au waliwatafuta waandishi wa habari wakawaambia, ni kitu ambacho hapana. Kwa hiyo ni majibu fulani ambayo ukiyasikiliza inaonekana dhahiri kabisa kwamba Irene Uwoya na Dogo Janja wanao hawako sawa na wala hawako kitu kimoja, unajua zile. Yes, na vitu kama hizo. Lakini pia alikuja kuulizwa swali kwamba yeye na Dogo Janja ndio tayari tena mahusiano yao yamevunjika, lakini jibu alokuja kujibu alijibu no comment. Yes bana, katika upande wa Irene Uwoya jana alifanyiwa interview na moja kati ya kituo cha radio ambacho kinapatikana hapa hapa nchini Tanzania katika kipindi cha The Playlist ambacho huwa kinaendeshwa na mtu mzima Liliomi. By the way, Irene Uwoya alifunguka mengi sana, lakini kubwa lilikuwa ni kuhusiana na mahusiano yake yeye na Dogo Janja. By the way, aliulizwa yeye na Dogo Janja wanao wameachana ama la, lakini kwa upande wa Irene Uwoya, the way ambavyo alijibu, majibu yake yalionyesha dhahiri kabisa kati ya yeye na Dogo Janja mahusiano yao ya kimapenzi hayapo tena kama mwanzo, the way ambavyo walikuwa wanaishi. Lakini pia kwa upande wa Dogo Janja kumekuwa na story ambazo zimekuwa zikizungumzwa kwamba amekuwa na ukaribu sana na Nandy. Nandy tunamfahamu ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri sana katika upande wa wanawake, unajua zile, yes, na vitu kama hizo. Yes, ukaribu wa Nandy pamoja na Dogo Janja kama umekuwa ukitia mashaka sana, lakini kwa Irene Uwoya alipokuja kuulizwa hilo swali alionekana kama kukelekwa na hilo swali, unajua zile. Yes, ukiachilia tu mbali na ile misemo kusema kwamba wanawake waga wapendani na vitu kama hizo, lakini ukumbuke kwamba Dogo Janja ni mwanaume ambaye alikuwa anamilikiwa na Irene Uwoya. Kwa hiyo Irene Uwoya lazima aoneshe muonekano fulani hivi wa kuchukizwa na kitu kama hicho, unajua zile, haijalishi kwamba hapo katika mahusiano lesa labda ya kikazi, unajua wanawake tena. Yes, kama akaonekana kukelekwa na hilo swali na vitu kama hizo, lakini pia aliulizwa swali kwamba Dogo Janja kwenye maisha yao ya ndoa, je, alishawahi kumsaliti? Unajua zile. So Irene Uwoya alifunguka na kusema ukweli kwamba Dogo Janja alishawahi kumsaliti. So sisi tuka conclude tukaona kabisa kwamba huenda vile visanga vyote ambavyo vinatokea kwenye mahusiano ya Dogo Janja, kutokuwepo na maelewano, huenda ndo sababu hizo ambazo zimefanya Irene Uwoya aanze kumpotezea Dogo Janja, kwa sababu Dogo Janja alionekana kumsaliti katika mahusiano. Haijajulikana mpaka leo kwamba ni mwanamke yupi ambaye Dogo Janja alitoka naye, unajua zile, mpaka kufikia hatua Irene Uwoya akakelekwa na hakupenda na vitu kama hizo. Yes, Bongo Konge TV tukasema wacha tukusogezee, tukuletee, ili na wewe ni miongoni kati ya watu ambao unaifahamu story ya Dogo Janja pamoja na Irene Uwoya, unajua zile. Yes, maana mimi naitwa Mr. Bunda underscore official TZ.